Us? Why?
Haya basi, mbona mnawaonea? Mbona mwafanyie hivyo? Ni hujuma hiyo. Wapewe nafasi, wamethibitisha kwamba ni wao ni wafanyakazi wa kaunti ya Homa Bay. Wape nafasi washiriki kama wengine tu, na msiwanyime nafasi, manake wanaweza wakawa washindi. Mpira wa pete wanawake wanacheza vizuri. Haya, timu 8 zitapigania ubingwa katika mashindano ya Chapa Dimba atakayofanyika katika eneo la magharibi mwa Kenya. Timu mbili tu zitatoka katika eneo hilo kuwakilisha eneo hilo katika mashindano ya kitaifa. Timu mbili, moja ya wavulana, nyingine ya wasichana, ambao watawakilisha taifa katika mashindano ya kimataifa, na iwapo watashinda watakuwa na nafasi kubwa sana kuwakilisha taifa kwenye mashindano hayo ya kuboresha viwango huko Uhispania na Marekani.
Sisi ni wazoefu, tumeshinda kombe ya Chapa Dimba mara mbili mfululizo, 2019, 2018, 2023. Tulijua nini tulikuwa tunatafuta, na ndio maana tuko hapa kama washindi siku ya leo, na tunajitayarisha pia kwa regionals, tuone kama tutaibuka kama washindi. Regionals tutachukua kila team, wale ni washindi wa regions. Tunajua Busia wako na team, Bungoma wako na team, Vihiga wako na team, na Kakamega wako na team. Na headquarter ya Western inaitwa Kakamega. Na washindi wa Kakamega ndio wanazungumza hapo. Kwa hivyo tutakutana huko. Nafikiri Safaricom imefanya jambo la busara sana, sababu hiyo scholarship, it goes a long way, and in most cases these talents that you see on the field ziko na masaibu mengi sana huku nyuma. Most of these kids kule nyuma hawana mbele wala nyuma, na nafikiri ni jambo la busara. It's a plus to the previous editions. This scholarship has come in with a lot of value. It's going to add so much value, and it's going to help the students at least achieve the objective. Cushion them in a way. It may not be perfectly or almostly or fully done, but that little bit, it's about the little things that you do in life that adds value to one's life.
Haya basi, tunawasubiri hao. Ndio maana tunawaambia kwamba siku zote watafutie watoto wenu passports. Hawa wakiwa mabingwa, shughuli ya kupata passport nchini Kenya itakuwa ngumu sana.